Yes, kocha mpya wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic, raia wa Ujerumani, amezungumza kwamba kwenye timu yake yeye hataki pombe, hataki wachezaji wa kufanya party, lakini pia hataki mtindo wa maisha wa kutokujali, na kama utataka kufanya hivyo basi yeye atakuondoa haraka na iwezekanavyo kwenye kikosi bila kujali wewe ni star kiasi gani. Sasa kwa wale ambao wanaendelea kufanya vitu kama hivyo wanakwenda kuumia kwenye kikosi cha Young Africans, kwamba kocha ni bora sana kwa kuwa msimu uliopita alimaliza nafasi ya 6 kwenye msimamo, au kwa kuwa aliwasumbua vigogo wa ligi ya South Africa. Ni maneno ambayo amekuwa akizungumzwa sana, au kwamba kocha ni mbovu sana kwa sababu timu yake inaburuza mkia, au kwa sababu kafungwa mechi 4 na kutoa sare 2 kwenye mechi 6 za msimu huu akiwa na TS Galaxy ya pale Afrika Kusini akiwa anashika nafasi ya mwisho. Kwangu naitazama tofauti hii dhana. Matokeo mabaya kwenye timu moja hayawezi kukupa ubovu wa kocha, au matokeo mazuri kwenye timu moja haikupi uhakika wa ubora wa kocha. Wakati mwingine ukubwa wa taasisi humbeba kiongozi, na upande mwingine udogo wa taasisi humfanya kiongozi aonekane wa kawaida tu ama mbovu. Mfano, Carlo Ancelotti alienda Everton. Hatangekaa miaka 10 pale Everton isingekuwa kama Real Madrid. Pamoja na kuwaleta kina James Rodriguez, bado Everton ilimaliza nafasi ya 12 kwenye msimamo wa EPL. Hapo ni udogo wa taasisi ulifanya Don Carlo aonekane kocha wa kawaida tu. Pitso Mosimane baada ya kutoka Mamelodi Sundowns na Al Ahly alifanya nini nje ya vilabu hivyo viwili? Vipi kwa Rulani Mokwena tangu ametoka Mamelodi Sundowns na kujiunga na Wydad Casablanca, anafanya nini kikubwa zaidi cha kutisha? Ukubwa wa taasisi na project vinaweza kurahisisha mazingira ya kocha kufanya vizuri, na ndio maana Bayern Munich wamemchukua Vincent Kompany licha ya kuishusha daraja Burnley. Hivyo tunapoandika takwimu za Sead hatumaanishi ni mbovu, bali tunaandika kilichopo, na ni kama watu wanavyomwandika Miguel Gamondi kupoteza mechi 2 mfululizo badala ya kuandika rekodi zake za mwaka jana. Kama Young Africans wamemchukua CD kwa takwimu za mwaka jana, basi Gamondi ni mzuri kuliko Sead Ramovic. Hata kwa takwimu za msimu huu bado Gamondi kamwacha mbali sana Ramovic. Nadhani ifike muda na wakati Alshaban Kamwe anaita waandishi na wachambuzi vichwa vya habari au vichwa vya kuku, kwa sababu anajua kwamba mchango wa kocha kwenye ushindi wa Simba na Young Africans huwa ni mdogo sana, ila kama ni takwimu hata yeye angeandika mambo yake 10. Ni lazima angeshangazwa na kuondoka kwa Gamondi. Kipindi hiki timu inajiandaa na mechi ngumu za CAF Champions League. Young Africans yani wana siku 10 tu zimtoshe Sead Ramovic kuwasoma wachezaji wapinzani, na siku hizo hizo amsome kocha Florent Ibenge na aina ya mchezo anaocheza kina Abdulrahman, captain wa Al Hilal ya Omdurman, kisha aende akatoe kitu kilicho bora zaidi kuliko wao. Inawezekana, lakini kwa kocha Sead Ramovic ana kazi kubwa kufanya, kwa sababu rekodi zake mwenyewe hazitishi barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza anafundisha soka Afrika akitokea pale TS Galaxy na ni timu yake ya kwanza. Young Africans anakwenda kuwa ni timu yake ya pili. Sawa, hatukatai Young Africans wamewahi kuchukua kocha Nasri Nabi ambaye alitimuliwa akaja akaipeleka timu fainali ya kombe la shirikisho. Young Africans wamewahi kumchukua Miguel Gamondi ambaye alikaa miezi 6 pasipokuwa na timu, lakini pia amekuja amepeleka Young Africans hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika baada ya miaka 25 kushindwa kufanya hivyo. Hivyo basi wao huenda wanaamini katika maamuzi yao na maamuzi yao hatuyapingi, lakini kile ambacho Sead Ramovic atakionyesha kwenye mechi zake za Champions League na za ligi kuu ya NBC, wakiwa na matarajio ya kutetea ubingwa wao wa ligi kuu kwa mara nyingine na kufika zaidi ya nusu robo finali kwenye michuano ya CAF Champions League, kitakwenda kutoa taswira kwamba kocha bora hapimwi kulingana na timu aliyotoka. Na ingekuwa hivyo hata Bayern wasingemchukua Vincent Kompany kutoka Burnley ambayo imeshuka daraja. Lakini pia wakati Don Carlo Ancelotti anachukuliwa kutoka Everton kwenda Real Madrid, watu wengi walikuwa wanajishangaza, lakini Engineer Hersi amechagua kupita kwenye misingi bora inayoamini kwamba yeye hiki ndicho kitakwenda kuwa bora na kuwafurahisha wanachama na mashabiki, hasa Young Africans, kwa maana.